Soma ile Mwanzo mlango ule wa pili, pale ule mstari wa 24 unasema, kwanza ina vipande vitatu: mume kumwacha baba yake na mama yake, ambayo hilo mmelifanya. Halafu mume ataambatana na mkewe. Halafu katika kuambatana, of course inakuja hiyo ya tatu, nao watakuwa mwili mmoja. Leo ni tupo kwenye hili la kuambatana kubwa kabisa, kama nilivyosema, kuungana katika mume na mke kwa hali zao zote. Moja, kiroho, kiimani, imani moja, mume na mke. Alafu mbili, kimwili, kama viungo katika mwili mmoja. Ukisoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 12 mpaka ule wa 27 kwamba kila kiungo kisijifanye zaidi ya chochote ya lolote, wote wanafanya kazi kwa pamoja. Lakini niligusia mwanzo kiakili, kimtizamo. Mwenzako anafikiria mambo ya mamilioni, wewe unafikiria mambo ya makumi. Kwa hiyo lazima mtatofautiana. Lakini na mambo ya kiuchumi, kusiwe na siri katika mume na mke katika mipango yao ya kiuchumi, mali na fedha. Wako watu wanafanya biashara nzuri, mke hajui au mume hajui. Hilo ni tatizo kubwa sana, ni dalili mojawapo ya kutoambatana. Mfano mzuri, mfano mdogo mdogo mzuri, ukichukua Coca-Cola na Fanta, huyo Coca-Cola baba, Fanta mama. Ukichanganya ule utamu wa Fanta na Coca-Cola ni tofauti. Ndivyo inavyotakiwa, yani umebadilika, sio tena Fanta, ni Fanta Coca-Cola. Bwana asifiwe. Hapo ndio mtaendelea vizuri, lakini kama utafikiri Coca-Cola ibaki Coca-Cola na Fanta ibaki Coca-Cola, kutakuwa jambo kubwa ambalo litaleta mgogoro mkubwa kwenye ndoa kuanzia mwanzo tu.
Amina.
Ehe. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, lakini la pili, nini kifanyike ili waambatane? Nini kifanyike ili waambatane? Kubwa kabisa nililoliona mimi kwa uzoefu wangu mdogo, waheshimu viapo vya ndoa zao wanapofunga ndoa kanisani. Vile viapo vile pale wanapofunga ndoa kanisani, mume anaahidi kwa Mungu, mkewe na usharika, na sio kwa wazazi wala ndugu zake. Kuna kipengele hapo kwamba yeye anaamini atakuwa mwaminifu kwa lolote, kwa chochote, mpaka kifo kitakapo watenganisha.
Eh.
Na anasema mbele ya Mungu, mbele ya usharika na ninyi mashahidi. Kwa hiyo mume yule au mke anaahidi kwa Mungu, sio kwa mama yake, sio kwa baba yake. Anaahidi kwa mkewe au kwa mkewe na usharika, na sio kwa wazazi wala ndugu. Mke nayo hivyo hivyo anaahidi kwa Mungu, mumewe na usharika, na sio kwa wazazi wala ndugu zake. Alafu anaendelea katika mema na mabaya. Hizo ndo kasoro ndogo ndogo, anavyocheka, anavyokula ugali, ana hivyo.
Naam.
Hizo zote kwamba yeye anasema katika mema na mabaya atakuwa naye mumewe, mkewe.
Eh. Eh.
Lakini katika utajiri na umasikini. Maana hata utajiri unaweza ukaleta mgogoro.
Ah.
Ukitoka umaskini ukija utajiri unaweza ukaanza safari nyingine za kwenda Mlandizi. Kwa hiyo katika utajiri na umaskini bado mke na mume wanaambatana.
Eh. Eh.
Lakini pia katika jambo la changamoto, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Wako watu wanapata magonjwa ambayo kwa kweli viungo vingi vya mwili wake havifanyi kazi, na sio ugonjwa wa siku mbili, milele.
Eh. Eh. Wa muda mrefu.
Kwa hiyo unamgoja tu afe. Na hata katika hilo bado anatakiwa nini? Uambatane naye. Sasa hawa siku hizi wanaofunga ndoa nafikiri sijui kama wanafundishwa haya.
Eh. Eh. Hawataki kusubiriana kufa. Ah.
Alafu anasema nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu mbele ya Mungu, mashahidi na usharika.
Eh.
Unajua wakati mwingine anatoka hapa mdomoni kidogo tu karudi kwa mama yake, kidogo ameenda kwa baba yake.
Eh.
Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo hakika wakiyafuata hayo watakuwa mahali pazuri sana. Hayo yote na mengine, sio hayo tu.
Eh.
Manake kulingana kama huyu mume wa dada hapa alivyosema, kila umri wa ndoa una changamoto zake. Ukiwa miaka 25 kuna changamoto za miaka 25.
Eh.
Ukiwa 37 kuna changamoto za 37. Ukifika 53 kuna changamoto za 53. Ukifika 67 mnaitana dada na kaka. Ziko changamoto za namna hiyo. Maisha yanaendelea vizuri.
Ikifika hiyo ikifika miaka mingapi?
Ya kuitana dada na kaka.
Hiyo kwenye 67 kwenda mbele huko.
Ah, sio mke na mume tena, mke dada.
Mnaitana dada na kaka. Mke dada, mume baba.
Hananja alisema hiyo anakuwa mwenzi wako, sio mke tena, anakuwa mwenzi.
Sawa. Sawa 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 sawa. Hapo tena hakuna lawama hapo, mmemaliza.
Eh, mm,
Ndio. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo ya msingi kwenye ndoa ili watu waambatane. Yale mafundisho wameyaelewa vizuri. Na mara nyingi kama hujafuata hizo taratibu, matokeo ya kutoambatana, wazazi na ndugu rafiki wanaendelea kuongoza ndoa za watoto wao. Yaani baba na binti yake na kijana wake hawawi mbali kila saa. Badala ya kuwa yule binti na huyu kijana wakae pamoja waendelee kushauriana, haiko hivyo. Kwa hiyo wazazi wanaendelea kuongoza ndoa za watoto wao. Alafu mbaya sana, hakuna ukamilifu kwenye ndoa kwa mambo mbalimbali. Hawanii mamoja, yani hawako pamoja, hawana mipango ya pamoja, lakini kila mtu kivyake, changu changu. Unajua kwenye nyumba mkianza changu changu sio kawaida.
eh,
Alafu hakuna ukweli, sababu kila mtu anataka apeleke nyumbani kwao au afanye jambo lake na namna hiyo. Alafu mipango yao si ya pamoja, kila mmoja anapanga na mama na baba, kaka na dada na kadhalika. Yaani badala ya kupanga mume na mke, lakini mke anaweza akapanga na mama yake na mume naye akapanga na mama yake.
eh,
Kwa hiyo wako kama ndoa mbili sasa zisizojuana. Ziko ndoa mbili zisizojuana. Halafu kuna udanganyifu wa kutosha katika mipango yao. Kuna uongo sio wa kawaida. Ni uongo kwa sababu hawako wazi, lazima wadanganyane.
mm, eh, eh,
Kwa hiyo wanadanganyana pande zote, wanashindana kudanganyana na wakati mwingine kwenda shule za kudanganya.
eh. Ha.
Ehe. Alafu masuala ya kiroho yanakuwa chini sana, kupoa kwa masuala ya kiroho. Kwa sababu kama unasema uongo, hata kama unakuja kanisani lakini unasema uongo, mwenyewe unajua tu kwamba hapa chenga.
Kuna tatizo.
Hapa tatizo, maisha yanaendelea, nendeni kwa amani ya Bwana, unarudi pale pale.
Mm.
Mambo yanaendelea hivyo.
Unakuwa muumini wa mchongo.
Ehe, wamchongo sana, wamchongo sana.
Vijana anasema.
Kwa hiyo alafu kupoa kwa mambo ya kiroho, uchumi wa pamoja kutoimarika.
Eh, eh,
Uchumi wao hauimariki. Lakini hata ndoa yao pia haiimariki.
Haya.
Haimariki hata kidogo, kwa sababu zile taratibu za ndoa kwa pamoja hazipo.
Eh, eh,
Kwa hiyo kila mmoja anafanya kivyake. Ehe, lakini nimalizie sasa faida za kuambatana.
ah,
Faida za kuambatana, moja faida kubwa, wazazi, ndugu wa pande zote mbili wanakuwa washauri wema kwa manufaa ya watoto wao wanandoa. Yaani kabisa wanasema kutoka sakafu ya mioyo yao kwamba sisi tutakuwa pamoja nanyi bila faida binafsi, bila hila, bila fitina, ili wawasaidie watoto wao wachomoke kama wao wazazi walivyochomoka, kama wamechomoka.
mm,
Na kama hawajachomoka hawatapenda wasichomoke.
eh, ah.
Kwa hiyo wanakuwa washauri wazuri.
Kwa hiyo hapo ambacho nakimaanisha, inawezekana kuna wazazi vijana wao wameoana, lakini wao pia bado hawajaambatana wazazi wenyewe kwanza. Kwa hiyo hawawezi kuruhusu pia vijana wao waambatane,
Ndio, kwa namna ya misingi yao, kwa sababu wenyewe hawana siri, hawana umoja. Kwa hiyo watapenda sana wabomoe tena ule umoja mpya wao kama wao.
wawe kama wao.
Wao akilini mwao wanaona sawa sawa kabisa. Mwanangu huyu nimempatia shida, nimemsomesha kwa shida, mwanangu huyu kila saa, mwanangu huyu.
Eh, eh. Na hiyo ya kusomesha kwa shida ndiyo kigezo kikubwa sana cha wazazi wengi.
Ni kweli, ni kweli.
Nimemsomesha kwa shida sana.
Ndio, huyu ni mwanangu. Wewe umemkuta mtu mzima, mimi nimeanza naye mbali.
Eh, ameumwa sana huyu, nilimtibia mwenyewe, wewe unamuona leo hapa.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo wazazi hao wanakuwa ndugu, rafiki, walezi, washauri wema sana. Lakini kuna ukamilifu katika ndoa. Ndoa yao kwa kweli inatengemaa. Alafu wanania pamoja, wapo pamoja katika mipango yao.
Naam.
Alafu lingine, kila mmoja ni mwenza wa mwenzake. Kuna ukweli wa kutosha katika mipango yao na kwa ajili yao. Hakuna udanganyifu wowote. Of course ni mambo ya kibinadamu, haiwezi ikawa 100%, lakini wamevuka 96%. Kwa hiyo wako pazuri sana. Maisha yao ya kiimani yanaimarika siku hadi siku. Maisha ya ndoa yanaimarika kila siku. Kutakuwa na kusameheana na kuombana radhi Kiukweli kweli. Unajua mna mkeo kama unamheshimu kama mkeo na mnafanya mengi kwa pamoja, wala hutaona shida ndevu hizi zikupe shida kwamba kumwambia mkeo samahani.
Mchungaji, mbona kama unanisema mimi na ndevu?
Inawezekana ukawa na kigezo hicho cha kutesa watu, lakini maana yake ninachotaka kusema mimi, kama ndoa iko kweli imeambatana, wale mke na mume, na yale mafundisho wameelewa vizuri, inakuwa ndoa ya baraka sana.
Hapa kuna kitu mwishoni mwishoni hapo umekigusia kwamba kila mmoja anakuwa mwenza wa mwenzake.
Kila mmoja ni mwenza wa mwenzake, ndio.
Hii ni kivipi?
Wanafanya pamoja.
Aha, ndio maana kila mmoja ni mwenza wa mwenzake.
Ni msaidizi. Sio wa mwenzake, sio msaidizi feki.
Aha.
Maana kuna wasaidizi feki, tuko pamoja kila tuko pamoja. Lakini yule kabisa ukiumizwa wewe naye kaumia.
Anaumia. Huyo ndo
Ukifurahika wewe naye kafurahika.
anakuwa mwenza wa mwenzake.
Mwenza wa mwenzake. Mnasaidiana.
Sawa.